Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Winnie Adoyo. Tunaanza katika kaunti ya Murang'a ambapo wakazi wa eneo la Kabati katika kaunti hiyo sasa wanataka serikali kuongeza makali katika vita dhidi ya magenge ya uhalifu. Wakazi hao wanaishi kwa hofu hasa baada ya matukio ya uhalifu yanayotekelezwa na makundi ya Mungiki na 42 Brothers. Enoch Sikolia anatuarifu zaidi.
Saa 2 jioni tunapiga hodi mjini Kabati, kaunti ya Murang'a. Habari za magenge ya wahalifu kuwahangaisha wakazi zimeenea kote. Ni wazi watu wako mbioni kuelekea makwao, lakini tunavutiwa na kelele hizi. Maneno makali wanayatoa kweli kweli. Tunakaribia maduka haya mawili ambapo kundi la watu limekusanyika. Tunaarifiwa jamaa mmoja alipatikana akibarizi hapa. Kosa lake ni hajulikani na kuwepo kwake hapo kumewapa taharuki. Wanasema matukio ya uhalifu yamewachosha.
Alafu wanabomoa manyumba.
Si ndio? Huku kwanza usiku ukilala, ukiamka unapata nyumba hakuna kitu. Na ni saa 5 hata saa 3.
Wanadai huenda jamaa huyo akawa mmoja wa genge linalowakosesha usingizi.
Maboma wanaingianga kwa ploti, wanajua kuna maduka.
Oh, kuna maduka. Target yake ni
Wanakujanga karibu kila mwezi. Wanapitia juu ya mabati kutoka pande ile.
Wenye maduka wanaingiwa na wasiwasi na mmoja baada ya mwingine wanafunga maduka hayo mawili.
Watu wanafunganga saa ngapi?
Saa 3, kutoka saa 3.
Sasa imebidi mbadilishe masaa.
Si ndio?
Hii gang za hapa ni kama tradition ya area. All the way long.
Wakazi wanasema makundi ya Mungiki na 42 Brothers yamechipuka tena hapa na ni hatari kwa usalama.
Ni mwendo wa saa 3 usiku na tayari watu wengi wameelekea nyumbani. Tunaambiwa kwamba si salama hasa wakati huu kutoka eneo moja hadi lingine la daraja hili.
Kupita darajani kwa miguu ni kama kutafuta mauti eti. Waendeshaji bodaboda ndio wanapita angalau kwa urahisi, lakini pia wanasema mara kadhaa wamejipata pabaya.
Unapata saa 4 ati mtu fulani amekatakatwa ama amefanyiwa kitu mbaya na hapa chini.
Kisa kama hicho kilifanyika siku ya Jumanne.
This week siku yenye imepita ni moja tu, jana. Hizo siku zingine zote umekuwa unasikia mtu fulani ameimbiwa, mtu fulani amekatakatwa.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Murang'a.